Serikali yoyote inayopata uhalali kutoka kwa watu wake inapata heshima na thamani yake ikiwa inatoa huduma zilizo bora kwa wananchi na wananchi wanafurahia huduma hizo. Ikiwa sisi sekta ya nishati tuna wajibu wa kutoa nishati ya umeme na mafuta kwa wananchi, wananchi wanapaswa kuwa na umeme ndio tupate heshima, ama wanapaswa kuwa na mafuta wakati wote yenye bei halisi ili tupate heshima. Kazi hii hatuwezi kuifanya bila EWURA. Na baraza hili la wafanyakazi, nataka mtembee kifua mbele mkijua kuwa kazi yenu imeleta utulivu kwenye sekta, na tunawapongeza sana na Mungu awabariki sana. Sasa kwa kuwa mmetoka umbali mrefu mkaja Tanga, na wasihi EWURA muendelee kutekeleza mambo muhimu kwa watumishi na especially management ya EWURA. Nimefurahi kwamba management yote iko hapa. Ninyi management mnao wajibu wa kuwafanya wafanyakazi walio chini yenu waendelee kutoa huduma kwa Watanzania kwa viwango ambavyo tumejiwekea. Sisi wizarani tumeanzisha utaratibu wa kufanya tathmini kila robo moja ya kuangalia taasisi zetu zote, nani anafanya vizuri wapi, na kwa kutumia KPI tulizojiwekea. Nafurahi wakati wote tukifanya kazi ya tathmini katika robo zote tatu tulizofanya, EWURA ni miongoni mwa taasisi zinazofanya vizuri, na robo iliyopita EWURA ilikuwa ya pili nadhani, sio? Mlikuwa watatu, oh, nimewapandisha. Hongereni sana. Pamoja na juhudi kubwa hiyo mnayoifanya, naamini bado kuna maeneo mnaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa management, ili muendelee kuwa na taasisi imara inayoweza kuwatolea huduma wa Tanzania kwa viwango wanavyotarajia, nataka nieleze mambo matano tu ambayo mnapaswa kuyafanya wakati mkiwa kwenye kutekeleza majukumu yenu. Jambo la kwanza ni kusimamia malipo na stahiki zote za kifedha za watumishi kwa kufuata sheria na taratibu. Hii ni pamoja na mishahara na stahiki nyingine zote za watumishi ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na kwa kasi kubwa. Mtambue kuwa mfanyakazi asiyemotishwa mahali pa kazi au mwenye malalamiko hawezi kuwa na matokeo mazuri badala ya kuwa na muda mwingi wa kunung'unika. Ninyi management ambao ni wajumbe kwenye baraza hili, mjipe wajibu wa kuhakikisha kuwa chochote anachostahili mtumishi wa EWURA anakipata. Kama anahitaji moja na uwezo wa kumpa hiyo moja, aipate hiyo moja. Kama hawezi kupewa, apewe sababu kwa nini hajapewa, na naamini ni binadamu wataelewa wakati fulani. Kwa hiyo management, nendeni mkasimamie malipo na stahiki zote za kifedha, na nazungumza kwa makususi za kifedha kwa watumishi wa kufuata sheria na taratibu tulizojiwekea. Jambo la pili, endeleeni kuboresha mazingira ya kufanya kazi. Hii ni pamoja na kuwa na vifaa na vitendea kazi vya kisasa na vya kisayansi vinavyoendana na muda na teknolojia. Mahitaji yaliyopo kwa taasisi ni muhimu sana kwa ajili ya kuwapa motisha wafanyakazi ili wafanye kazi kwa urahisi bila kusumbuka na kuhangaika kwa muda mrefu. Jambo la tatu ni kushukuru na kutambua mchango na kuthamini kazi nzuri wanazofanya watumishi. Wakati wote huwa nawaambia, si kila wakati mtu anahitaji motisha ya fedha. Mwingine anahitaji tu kuambiwa asante kwa kazi nzuri. Hawa ni wanadamu, sio mashine. Hawa ni watu, sio mitambo. Wanahitaji kusikia neno lolote la mrejesho. Kama wamefanya vizuri, basi waambiwe mmefanya vizuri, nenda mbele. Na ikiwa watafanya vibaya, wasikie sauti ikiwaambia umefanya vibaya, rekebisheni. Kwa hiyo mkurugenzi na wenzako na wasaidizi wako katika eneo hili, vitu kama vyeti, barua za pongezi, tuzo na ufanisi na ubunifu pamoja na utendaji kufikia malengo fulani ya taasisi huwasaidia sana watumishi kuinua ari yao mahali pa kazi na kujua kuwa wanatambua ama wanatambulika kwa kazi zao, na hivyo huwaongezea ari na kasi ya kufanya kazi, kwa sababu mwanadamu kwa wakati wote ni kiumbe anayetamani kupata mrejesho kwa kila anachofanya. Jambo la nne, kama ulivyosema mkurugenzi, na kupongeza sana kuwaendeleza watumishi kitaaluma. Hii inajumuisha mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu na muda wa kati kwa watumishi katika fani mbalimbali. Mafunzo ya namna hii pamoja na mambo mengine husaidia taasisi na watumishi kuendana na mabadiliko mbalimbali yanayotokea duniani, mabadiliko ya kiteknolojia, mabadiliko yanayosababishwa na tabia nchi ambayo yanatokea duniani. Na kusihi sana management na kuwasihi sana watumishi ambao ninyi mko hapa mkiwakilisha wengine, endeleeni kutafuta fursa hizi za ndani na nje ya nchi, mwapatie watumishi wenu kwa maslahi mapana ya taifa.
Inawezekana kuna watu wengine wakadhani kumpeleka mtu Houston au Florida kwenda kujifunza, wengine wakadhani ni starehe. Ukweli ni kwamba kwanza, kama ungeshawahi kwenda kwenye hayo mafunzo nje ya nchi, hata muda wa shopping huwezi kuupata. Ni bandika bandua asubuhi hadi jioni, na siku ya mwisho unarudi airport na kurudi. Kwa kawaida wale wanaokwenda kujifunza nje ya nchi wanapata nafasi pana sana ya kujifunza wengine wanafanya nini huko duniani. Nchi yetu sio kisiwa, tunafanana na wengi kwa mambo mengi. Ni muhimu sana watu wetu wapate ile ile taaluma ambayo duniani inaweza kushindana na watu wengine. Na jambo la tano ni kuboresha uhusiano mahali pa kazi baina ya uongozi na watumishi. Hii ni pamoja na kuanzisha mijadala ya wazi ya maendeleo kuhusu mipango ya baadaye ya taasisi. Vile vile taasisi kuanzisha utamaduni wa kufanya mazoezi na michezo kwa kushirikiana na taasisi nyingine, na hatimaye kupata afya njema na kuondoa msongo wa mawazo mahali pa kazi. Mkumbuke kuwa mfanyakazi anakaa masaa mengi zaidi kazini kuliko nyumbani kwake akiwa na akili timamu. Nyumbani yeye anaweza kukaa masaa machache sana akiwa macho, pengine masaa 8 ni akiwa amesinzia. Kwa hiyo mahali pa kazi pakiwa mahali salama na pazuri, patamfanya aondoe msongo wa mawazo. Mkisikia kuna watumishi wengine wanajibu vibaya, rudi nyuma, kwa nini amenijibu vibaya? Unajua, unaweza ukamwita msaidizi wako akakwambia achana na mimi. Sasa hicho ni ukosefu wa nidhamu, anapaswa kuadhibiwa. Lakini msimamizi mzuri, jipe dakika 2 kabla hujachukua hatua. Unaweza ukakuta siku hiyo malaria imepanda, ukamwadhibu mtu, kumbe ana matatizo mengine yanayotokana na maisha yake binafsi. Unajua wewe hujakaa naye, hujalala naye, hujui kwa wakati anatoka nyumbani ana hali gani. Mwingine ana msongo wa mawazo. Sasa pafanyeni mahali pa kazi pawe kimbilio, mahali ambapo mtu anaona nikifika nitarudi nyumbani nikiwa na afya njema. Na ili mkurugenzi, endeleeni kuwafanya watu wote wafanane kwa daraja na heshima yao mbele yako na wasaidizi wako. Usiwajitengeneze wafanyakazi katika madaraja, kawa na kundi la wapambe waleta taarifa. Najua bwana, ni rahisi mtu kukuletea taarifa, lakini utafanya nini na hiyo taarifa ni wajibu wako, si ndio jamani? Alafu si kila wakati utafute taarifa wananisemaje. Of course ni muhimu pia kujua wanakusemaje, lakini isiwe kwa nia ya kuwafanya wafanyakazi wawe makundi makundi. Wakijua hilo watajibagua wenyewe, watajua wako wabosi na tuko sisi ambao tunasubiri yasemwe. Wapambe ni muhimu kwenye maisha, lakini wapambe sio wa lazima. Ukiweza kuwaepuka wewe na management yako mtafanya jambo zuri sana. Muwe na misingi ya kazi itakayofanya muwe na ufanisi. Kwa kweli mtapimwa kwa matokeo ya kazi. Hamtapimwa kwa kujua mnasemwaje. Si ndio jamani? Mtapimwa kwa matokeo ya kazi. Kwa mfano, leo tunazungumza upatikanaji wa mafuta kwenye nchi yetu. Hatuna wasiwasi. Kama mafuta yapo, umeme unapatikana, kazi hiyo mtapimwa hata kama huna mpambe, itakupa heshima. Juzi nilikuwa najaribu kuangalia mahali fulani, ziko nchi tena zinazotuzunguka ambao mafuta tu ya petroli hawana. They are dry, yani hawana mafuta. Na wengine wanakuja wanatuomba, naomba mtusaidie angalau tupate kipaumbele, tushushe hata meli moja tukimbize mafuta nyumbani kwetu. Ninyi mkihakikisha mafuta yanapatikana tena kwa bei nafuu, msiwe na bei ambazo sio halisi. Premium zimechezewa. Mtu mwingine leo anabadilisha premium, anaipandisha, justification ya hiyo premium kama inafika kiasi fulani, kuwe na ushahidi kwamba hii premium ni sahihi na kazi hii mnaifanya nini. Na management yenu EWURA, kwa kweli niwaambieni, wizara nzima ya nishati tunawategemea ninyi kutuambia ukweli. Ninyi ndio kioo chetu, ninyi ni regulator. Na ndio maana mimi napenda sana mfanye kazi bila kuwa na mtu anayekuja kuwaingilia na kufanya hiki na kile. Fanyeni professionally. Mimi hamtaniona nakuja kwenu kukwambia fanya hiki kwa fulani. Hiyo biashara sifanyi. Ninachoweza kufanya ni ikiwa nitapata malalamiko ya wananchi yanayozungumza wao kuonewa ama kutokupewa haki fulani, nitauliza hili jambo likoje. Tembeni mkiamini kwamba kaeni kwenye misingi ya sheria, mtakuwa salama.
Msikae kwenye hisia na watu fulani, na wakati mwingine wale wanaowakosoa msiwachukie, wasikilizeni. Jamani, mtu anayekukosoa mara nyingi ni mbaya, ndiyo, kwa sababu hajipi muda wa kukuuliza, lakini anakusaidia kujua gap iko wapi. Hata saa mbovu, si kuna wakati nasema ukweli, si ndio? Kama iliharibika saa 5:30, ikifika saa 5:30 saa mbovu inakuwa sahihi. Na hata wakosoaji nao wakati fulani wasikilizeni yale wanayolalamikia, wapeni nafasi, wapeni sikio. Mimi niko huku nje nasikiliza mengi. James huyu ni miongoni mwa watu ambao kwa siku naweza kumpigia simu mara mbili mara tatu. Kwa nini? Kwa sababu ninachokisikia kwa watu, na watu siku hizi wanaandika message, wanapiga simu, na mimi mtu wa kupata clarification kwake. Nikiona anachelewa nampigia hadi mameneja wa mikoa. Yule meneja wangu wa Tanga yuko wapi? Masai. Ehe. Huyu muulizeni, nampigia sana. Ukitokea tu mafuta kwa message ni naye. Sababu naona nikija kumpata huyu aniulize sasa ataniletea jibu lile lile, ngoja niende kwake huyo huyo, si ndio? Kwa hiyo endeleeni kuboresha mahusiano, mjione ndugu, mfanye kazi, nia yenu muangalie watu milioni zaidi ya 60 waliojipanga nyuma yenu kwa ajili ya huduma zenu muweze kuwahudumia. Ndugu wajumbe wa baraza, baraza hili la wafanyakazi ni chombo muhimu sana kinachowezesha majadiliano mbalimbali yanayohusu maslahi ya wafanyakazi, utendaji wa taasisi kwa ujumla wake. Ni chombo ambacho kinatupa platform au jukwaa la kujitathmini wenyewe ndani namna tunavyofanya kazi. Kuwepo kwa baraza la wafanyakazi si hisani ya mwajiri, ni takwa la kisheria kwamba wafanyakazi wakutane wajadili changamoto zilizoko mahali pa kazi. Na kwa hiyo mtakapokuwa kwenye baraza hili, jadilianeni kwa haki bila kuogopa mtu. Yale mnayodhani yanaweza kujenga taasisi yenu yasemeni kwa uwazi, na atakayosemwa ndani ya kuta za chumba hiki yabaki kuwa salama kwa yule aliyesema. Asitokee hapo baadaye akaanza kuhukumiwa na kuulizwa kwa nini ulisema hiki. Baraza hili ukifanyia hivyo, watu watahudhuria badala ya kuwa na michango. Kwa hiyo mtakuwa na maamuzi ya haki yanayohusu maslahi yenu, ustawi wenu, maendeleo ya taasisi na mwisho wa siku uboreshaji wa huduma kwa Watanzania. Kupitia baraza hili, wafanyakazi hupata fursa ya kushiriki vile vile kupanga tathmini ya utekelezaji wa sera na mikakati ya taasisi. Hii ni hatua muhimu sana katika kujenga mazingira ya kazi na ushirikiano miongoni mwa wafanyakazi kwa kuweka uwazi na ushirikiano kati ya management na wafanyakazi. Na kwa kweli kikao kama hiki hakipaswi sasa kuwa kuonyesha kuna daraja kati ya management na wafanyakazi, bali kinapaswa kuwa kiungo kati ya management na wafanyakazi. Nawapongeza sana kuhakikisha kuwa baraza hili linafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kuendeleza utamaduni wa mashauriano mahali pa kazi. Kikao hiki cha leo cha baraza, pamoja na mambo mengine, kama kawaida na kwa mujibu wa sheria, kitajadili mipango ya taasisi na bajeti kwa mwaka wa fedha 2025/26. Napenda kuwahimiza tena wafanyakazi wote kujadili utekelezaji wa malengo ya taasisi kupitia bajeti na kuzingatia ajenda ya taifa kwa masuala ya nishati, hususan matumizi ya nishati safi ya kupikia na upatikanaji wake kwa gharama nafuu kwa wananchi wote. Ninaamini mtafanya tathmini juu ya bajeti tuliyoisoma kwenye bunge lililopita, muone mambo gani tumetekeleza, mambo gani hatujatekeleza, na yale ambayo hatukutekeleza tufanye nini ili tuweze kuyatekeleza kwa kipindi kichache kilichobaki, na tujipange kwa bajeti inayokuja ili tuweze kukidhi haja ya mahitaji ya Watanzania ya kupata huduma mbalimbali. Nikupongeze sana mkurugenzi wa EWURA kwa kutoa mrejesho wa mambo matano niliyotolea maelekezo kupitia naibu katibu mkuu kwenye baraza lililopita. Nimefurahishwa sana kwa kweli kwa hatua mlizozichukua. Na mimi huwa napenda kusema ukweli. Mimi kwa kweli ukinifurahisha nakwambia, ukinikera nakwambia. Na nikifika pale mlangoni kama tumegombea nimeshasahau. Mimi moyoni mwangu bwana sina hata nafasi moja ya kuongeza jina la mtu ninayemchukia. Nikupongeze sana sana EWURA. Kwanza kwa kuondoa urasimu kwenye utoaji wa vibali. Mbili, wakati wote tunazungumza construction cost au zile approvals, ada zake ni kubwa, lakini leseni ada zake ni kubwa. Mlikaa mkajadili mkazishusha. Hili jambo bwana si jambo dogo kwa mtu ambaye anataka mapato. Mliamua kuzishusha ili tupate watu wengi zaidi. Mnajua nini kilimetokea?
Watu wanaotaka kuwekeza kwenye CNG peke yake kwenye nchi yetu kwa kipindi hiki cha mwaka tunaomalizia, interest zilizoko hapa ni watu 50, hatujawahi kuwaona kwa kipindi chote hiki. Na sasa hivi tunajenga vituo vingine Dar es Salaam vya gesi, vya kusindika gesi zaidi ya 15. Tumeagiza magari mobile kwa ajili ya CNG tupeleke Morogoro na Dodoma. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mmerahisisha mazingira ya uwezeshaji kwa wananchi. Nataka niwashukuru sana na kuwapongeza kwenye hili jambo. Endeleeni hivyo kuanzia sasa kwenda mbele. Na la mingine ambalo nataka niwaeleze, Mheshimiwa Rais wetu kwenye ajenda ya nishati safi ya kupikia na nishati ya umeme pamoja na mafuta barani Afrika, mafuta ya Mbeya yachukuliwe Makambako kutoka kwenye bomba letu lile na Morogoro. Bado tuna mazungumzo na watu wa Uganda. Wayleave tunayojenga kwenda Uganda, hiyo wayleave tuitumie kusafirisha mafuta safi kuyapeleka Uganda, badala ya watu wote kuja hapa na malori kupeleka mafuta Uganda. Yote haya ameyafanya Mheshimiwa Rais. Anataka tutoe kwenye ule ukizamani wa malori mengi yanashindana kwenda bandarini na matokeo yake mianya ya rushwa inatengenezwa, kuwe na allergy kwenye mabomba yanasafirisha mafuta kuyapeleka kwenye nchi jirani. Na hili jambo jamani, si jambo dogo. Tunawahitaji EWURA kuwa sehemu ya mchakato huo ili nchi yetu iweze kupiga hatua. Tutapimwa kwa matokeo ya kazi, si kwa maneno ya kusema. Na Mheshimiwa Rais anasema kidogo, anafanya zaidi. Ninyi msaidieni, mnisaidie na mimi kuwa msaidizi wake ambaye kile anachotamani Mheshimiwa Rais akifika kufanya tathmini akikute kimefanyika. Nitapata heshima kidogo, lakini heshima hiyo itakuwa yenu kwamba mmesaidia Watanzania kupata huduma ya nishati kwa urahisi na wepesi zaidi. Sasa napoenda kumalizia, nataka nisisitize tu mambo machache. Na kwa kweli ningependa kusema mengi, lakini yafuatayo ambayo nataka kuyasema kwenye baraza lenu hili muendelee kuyafanyia kazi. La kwanza, EWURA kama regulator, endelea kufanya tathmini ili kubaini maeneo yanayohitaji utekelezaji wa kiudhibiti kwenye ajenda yetu ya Mission 300. Mnakumbuka kuwa tunayo ajenda kubwa ya Afrika, miaka mitano si mingi. Itakapofika mwaka 2030 tutapimwa. Natamani sana EWURA uwe kwenye driving seat, uwe kwenye kiti cha uongozi cha kufanya tathmini na kujua viashiria vitakavyokwamisha mapema kabla havijatokea, kwamba tuna ajenda hii. Kwa kipindi kifupi tulichofanya, tunaona huko tuendako hatutafika, rekebisheni hiki na hiki na hiki ili twende. Kazi hiyo EWURA ichukue, usisubiri kutumwa na mtu, jitume, ifanye. La pili, hakikisheni EWURA kama regulator mnaweka mazingira wezeshi ya utekelezaji wa miradi yote ya nishati ya kuvutia ushiriki wa sekta binafsi ili malengo yote yaliyemo kwenye ajenda Mission 300 na mpango tulionao, yani the Tanzania National Compact for Tanzania, inaweza kuleta wawekezaji wengi kwa muda mfupi bila kuwa na vikwazo. Muone heshima kuwa kila anayekuja ofisini kwenu anatoka na utaratibu ulio rahisi wa kwenda kuweka mtaji wake. Tatu, endeleeni kuhamasisha wananchi juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tumejiwekea lengo la 80% itakapofika mwaka 2034 na 75% itakapofika mwaka 2030 kwenye compact yetu. Ninyi EWURA endeleeni kutoa elimu kupitia redio, televisheni, magazeti, lakini na kutafuta mechanism ya kuambia Watanzania kuwa nishati safi ya kupikia si jambo la anasa. Nilikuwa naongea asubuhi leo na mahali fulani kwenye panel moja nilivyoalikwa, niliwaambia watu wengi wanachelewa kwenda kwenye nishati safi kwa sababu wana mbadala wa kurudi kwenye nishati isiyokuwa safi. Sasa tunafanyaje? Sasa tumeamua tuitane sisi wote na watu wote wanauza mitungi ya gesi na majiko banifu, tufanye mkakati sasa wa kupeleka ile nishati vijijini. Tunawapa mitungi, ndio ule mtungi baada ya kumaliza, mtu ambaye yuko mbali kuja mjini sio rahisi kwake, anafanyaje na mtungi ule? Je, ni lazima kweli kwamba tujaze mtungi kwa shilingi 45,000? Je, nikiwa na shilingi 10,000 na nahitaji gesi ya shilingi 10,000 siwezi kujaza? Haya mambo yote lazima tuyajadili, na EWURA huwezi kubaki nyuma kwenye jambo hili. Tunataka tufanye huo mkutano na wadau wetu, tutafute mkakati wa pamoja kama tulivyopeleka nishati vijijini ya umeme kupitia REA. Ninatamani kupitia REA na EWURA sasa Tuwe na vituo vya kujaza gesi vijijini ili wananchi wale wawe na urahisi wa kupata gesi hiyo ambayo wanahitaji kwa ajili ya kupikia. Jambo la nne, kwa kuzingatia teknolojia kuwa inakuwa sana kwenye nyanja ya matumizi ya nishati safi, yakiwemo matumizi ya magari yanayotumia umeme na gesi asilia. Endeleeni EWURA kufanya tafiti za kina ili kusaidia uimarishaji wa mapinduzi haya ya teknolojia nchini, ili tusiwe taken by surprise, tuwe tunajua kabla jambo halijatokea. Hakikisheni kuwa watoa huduma ambazo mnawadhibiti kama vile TANESCO, mamlaka za maji, wanakuwa na mikataba ya huduma kwa mteja inayotekelezwa ili kuongeza ufanisi wa utoaji huduma. Na hili ni jambo muhimu sana. Jamani, serikali inawekeza sana. Serikali inaweka fedha nyingi kwenye miradi yote ya maji na ya umeme. Tuna wahandisi wamesambazwa nchi nzima wa umeme na wa maji. Mwananchi akipata shida ya umeme, kuridhika kwake kukoje kwa watoa huduma? Anapiga simu leo, anajibiwa vibaya, ama anaambiwa tunakuja, aliyemwambia tunakuja hatokei. Maji yamekatika mahali fulani, wale wanaohusika na kutoa maji jeuri, ama watu wanaohusika na umeme jeuri. EWURA, mnatoa taarifa, wakumbusheni wale mnaowasimamia kwamba swala la kuhakikisha mteja anaridhika si swala la hiari wala sio hisani kwa mteja, ni haki yake. Kama umeme umekatika, aambiwe kabla ya wakati ili ajipange. Nafurahi TANESCO wanafanya hivyo, wanatoa matangazo, tutakuwa na matengenezo ya kinga mahali fulani, tunabadilisha transformer, tunabadilisha waya, tutakata umeme kuanzia saa 3 hadi saa 11. Hilo linawasaidia, lakini watengeneze magrupu ya WhatsApp ya kijamii, wawe wakati wote wanawajulisha wateja kuna jambo gani linatokea. Ikitokea mteja kwenye grupu ametoa taarifa, mimi sina umeme, wewe usianze kumhoji maswali, watu waende haraka wahudumie watu. Jamani, wanahitaji umeme kwa ajili ya uchumi wao. Umeme leo na maji ni hitaji la lazima kwenye maisha ya kila mtu kwenye uchumi wake. EWURA, nendeni mkaongeze nguvu kwenye usimamizi wa eneo hili. Muendelee vile vile kushirikiana na taasisi nyingine za kikanda na kimataifa. Kama nilivyoeleza hapo mwanzoni kuwa ninyi sio kisiwa. Nendeni mkaangalie the global best practice huko duniani, mjifunze, mtuletee teknolojia hiyo hapa. Watanzania jamani, wanajua kufuatilia vitu, wanajua kusoma. Na siku hizi bwana kuna artificial intelligence, kila information iko kwenye fingertip. Of course artificial intelligence kuna nyingine haziko sahihi. Nendeni muwe mbele, msije mkalala, mtafundishwa na kila mtu. Kazi hiyo lazima muifanye. Na la mwisho, kila wakati mnapofanya maamuzi, msijifungie ndani wenyewe, mjue sekta mnazosimamia zina wadau. Washirikisheni wadau wenu kwa kila hatua ya jambo lolote mnalotaka kufanya, kama ni la mabadiliko ama la kuboresha, wadau wajue. Watu wanapaswa kufahamu. Usiwashangaze watu kwa kitu unachotaka kuchukua hatua. Watu washirikishwe kila wakati ili wajue mambo gani yanayokuja kutokea. Nimefurahi sana leo pamoja na baraza hili nimeamua kurudisha kwa wananchi kupitia mpango wa CSR. Nimefahamishwa kuwa leo taasisi itachangia kiasi cha shilingi milioni 50 zitakazowezesha ujenzi wa vyumba vya madarasa na vyoo katika shule ya msingi Kipumbwi iliyopo wilayani Pangani mkoani Tanga. Nawapongeza sana kwa kuamua kurudisha kwa wananchi, na hii iwe mwanzo, tuendelee. Kwa kidogo mnachopata rudisheni kwa wananchi, mtapata uhalali, mtapata kitu kinachoitwa corporate social responsibility au mtapata license on operation kutoka kwa wananchi. Na mkipata social license on operation, maana yake ni kwamba mtakuwa na mabalozi wengi wa EWURA kwenye maeneo tunayoendelea nayo. Sasa ndugu zanguni, nimezungumza mengi, na mimi kwa kweli ningetamani niwape nafasi mfanye kikao chenu, mpitie budget, ambianeni ukweli. Kama mkiweza, sitaki kuamua mwenyekiti, kama utaweza wakati wa kikao chenu cha leo, wale wanaopenda kupongeza sana wapungue, wazungumze issues, areas of improvement.
Mtapongezana baadaye, lakini kikao kama hiki mmesafiri kutoka huko mlikotoka mikoa mbalimbali. Kuna mtu ametoka Songwe hapa? Hayupo? Wa Mbeya ndio wewe, sio? Hebu fikiria umetoka Mbeya kote huko kuja kumpongeza tu CEO wako hapa. Utakuwa umeongeza thamani gani sasa? Tuzungumze matatizo yaliyopo kwenye bajeti iliyopita yale tuliyoyaona, na kikao hiki ni muhimu sana kwa kweli. Nyie ndio think tank. Tutapongezana tu. Na mimi ndio kazi yangu hiyo. Mimi kazi ya kuwapongeza mkifanya vizuri naijua. Kwa sababu najua nguvu ya kumotivate mtu, si ndio? Lakini humo nendeni mkapitie point kwa point utekelezaji wa bajeti, wapi tumekwama, wapi tuna shida, taasisi yetu hii tufanyeje tuimarike. Msijadili watu, jadilini vitu, sio? Kifika humo mkaanza kujidanganya, mkaanza kujadili watu, you don't solve a problem by creating another problem. Yaani huwezi kutatua tatizo kwa kuongeza tatizo jingine. Mimi nakwambia bana, kaniletee maji ya kunywa pale. Pambana maji yaje. Sio unafika pale unaanza kuniambia unajua nimefika mle ndani, nimekuta kile kikombe dada wa kazi amekificha. Yaani unataka kuniletea tatizo la dada wa kazi badala ya maji nayo yahitaji. Na shida ya watu wanachukua muda mrefu kudili na byproduct kuliko kudili na product anayohitaji. Watanzania wanahitaji umeme kwa mfano. Wewe wape umeme. Ukiwapa umeme unafikiri nani atalalamika? Hakuna atakayelalamika. Watu wanahitaji mafuta hapa ya bei nafuu. Na kwa kuwa wana bandari wangependa kuona mafuta ya kwao yana nafuu ya bei. Na hii ni fact, hata kama hutaki kuisema wanayo kichwani. Wape hiyo huduma kwa bei nafuu, hawatalalamika. Lakini ukianza kusema unajua sisi bwana hapa ndani wafanya biashara hawa vichwa ngumu, sawa, ndo waliopo. Unataka kufanyaje sasa? Wabebe wote wahamishe, ulete wa kwako nao waamini kwamba sio vichwa ngumu. Katikati ya vichwa ngumu kuna watu wana mapenzi na nchi yao. Mimi kazi yangu ni kusimamia kwa haki sekta hii, kuhakikisha kuwa mnafanya kazi yenu, mnatumia akili yenu Mungu aliyowapa na vyeti vyenu, Watanzania wapate huduma iliyo bora. Na hilo nitalilinda kwa nguvu zangu zote. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, jadilini, semeni wapi tuna shida, hata kama kuna mahali waziri anakosea. Bwana waziri, wewe ni mwanasiasa ndio, una mihemko mno, unatoa matamko yasiyotekelezeka. Niambieni. Mimi si mtu nayemchukia naye niambia ukweli. Si ndio jamani? Semeni. Kinachotofautiana tu ni namna usemeje. Si ndio? Mfano mkurugenzi, kuna mahali unavurunda. Sasa ukiwa humu ndani utamwambia nadhani mkurugenzi kuna kaeneo hapa lazima tukaangalie vizuri. Kwa mfano mkurugenzi, kuna wakati unazungumza vitu ambavyo kisheria haviruhusiwi. Nitakupa mfano. Tarehe fulani ulisema wafanyakazi wote kuanzia leo nitawakata posho zenu. Kwa mujibu wa sheria hairuhusiwi. Ukizungumza hivyo mkurugenzi mwenye akili hatakasirika. Ila ukisema unajua wewe mkurugenzi bana usituzingue. The language you use to present will muzzle down your point. Wakati wote zungumza mkiwa humu ndani, sema kwa haki, kwa ungwana, mkimalizana kutoka hapa, iwe yeye boss na matatizo yake kulibeba ulilomwambia kikaoni nje ya kikao. Na mimi naamini tunataka kujenga taasisi ambayo kila mtu anajiamini kufanya kazi, kuboresha huduma kwa wananchi. Niwaambieni, rais wetu ndo spirit yake. Ukiwa kwenye vikao vyake atawasikiliza wote wote, kuanzia wa mwanzo hadi wa mwisho, na akimaliza atatoa mwelekeo kwa mujibu wa yale mliokubaliana. Kwa hiyo niwatakieni kila la heri.